Na Sarah Ngonyani hapa live kabisa kwenye line yetu. Sarah Ngonyani,
Mariam, habari yako?
habari yangu ni nzuri kabisa. Habari za kwako?
Salama kabisa, habari ya studio?
Studio ni njema na uko live kabisa kupitia MamaMia ya EastAfricaRadio, na mdau tayari tumeshamgusia kuhusiana na kisa chako, lakini kwa tunataka akisikie ili aweze kujifunza. Inawezekana kuna wanawake ambao wanasikiliza wanapitia aina mbalimbali za ukatili, lakini wamekuwa ni waoga kupaza sauti ama wamekuwa hawajui pa kuanzia. Kwa hiyo naamini watajifunza kutokana na kile kisa ambacho utashare na sisi kupitia MamaMia hapa. Sarah.
Okay, asante sana Mariam.
Kwanza anza kwa kujitambulisha, alafu utuambie kwamba utuambie kuhusiana na ndoa yako ambayo ulipitia na ilikuwa ni yenye matendo yenye ukatili ndani yake.
Okay, nashukuru sana Mariam na watu mlioko studio. Mimi naitwa Sarah Ngonyani, ni mhamasishaji na ni mdau wa maendeleo ya mwanamke.
Ndio.
Kwa kwanza niseme tu kwamba nashukuru kwa kunipa fursa hii ya ku share stori yangu na jamii. Naamini kabisa itaenda kumsaidia mwanamke mmoja ambaye amesema uoga wa namna ya kujinasua.
Ni kweli.
Kwamba kwa kifupi kabisa, mimi niliolewa nikiwa na miaka 22, nikiwa mwanafunzi wa chuo mwaka wa kwanza.
Mm. Mm.
Baada ya kuolewa, nilipita kwenye changamoto ambazo zilikuwa moja kwa sababu ya ndoa. Kitu kilichotokea ilikuwa ni matarajio.
Mm.
Mume wangu alitarajia ule mwezi wa kwanza baada ya kuwa tumeoana mimi nimeshika mimba, jambo ambalo halikutokea.
Mm. Mm.
Hapo ndipo changamoto ilikuanzia. Unaweza kusema ilikuwa baada ya honeymoon tukaanza sasa, ikaanza vita kati ya mimi na mume wangu kwa sababu ya tatizo kwamba sikuweza kupata ujauzito ndani ya ile mwezi ya kwanza kabisa ya ndoa yetu, nikisema labda ile mwezi ya asali ndio alikuwa matarajio ya mume wangu.
Mm. I see.
Baada ya hapo
Mm.
tukaanza kupishana, akaona kwamba kwa nini yeye anataka mtoto, mtoto hatokei, mimba haitokei, kwa sababu gani?
Mm.
Kwa hiyo nadhani kupitia na mapenzi kama yaliingilia mlangoni yakatokea dirishani, ikaanza vita ya vita ya chumbani, sasa mahali ikatoka mpaka nje.
Mm.
Kwa hiyo kitu kilipelekea mume wangu akawa niliona kama hanipendi tena, na kwa sababu pia ya matendo, lakini kupitia hilo ilipelekea vipigo. Lakini baada ya vipigo ilifika mahali mume wangu aliona kama vile kwa nini sasa niendelee na chuo,
Mm.
kwamba sawa mimi mke wake sijampatia mtoto kama ambavyo alitarajia ndani ya hiyo muda mfupi, na alianza kuendelea kwangu kusema kwamba ni kama haina faida kwake.
Mm.
Lakini kumbuka alipita chuoni nikiwa mwanafunzi tayari, unaona.
Mm. Ndio.
Baada ya pale ikawa kwamba kidogo hata kupishana tu kwa kawaida, lakini kama akawa na ghadhabu au hasira ambayo ilimpelekea kuwa ananipiga mara kwa mara. Unajua wakati mwingine kwenye nyumba za kupanga inafika mahali mpaka majirani wanakuja kuingilia kati, wanajaribu kusema jamani, kama mnaona mmeshindwana, rudishaneni nyumbani huko mlikotoana kuliko pia kafika mpaka kero kwa majirani.
Wanajua. Mm.
Lakini jambo lile lilinipelekea mimi nikapata msongo wa mawazo, ikafika mahali hata kwenda chuo ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Ilifika mahali nikalazimika nikafukuzwa chuoni kwa sababu nilikuwa kama nimechanganyikiwa kwa sababu ya msongo wa mawazo, na wakati huo mume wangu alikuwa hapo kabisa kunisupport ili mimi kuendelea na masomo. Ila baada ya kuolewa hakuniruhusu kukaa hostel za chuoni, kwa hiyo nilikuwa nikaa nyumbani.
Mm. Mm.
Pamoja na kukaa nyumbani, alikuwa hayuko tayari kunipatia nauli ya kwenda chuo. Mara nyingi nililazimika kutembea kwa mguu kutokea Mwananyamala mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam, maana wakati huo nilikuwa naishi Mwananyamala.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kati ya ukatili ambayo nimepitia ni hiyo kupigwa kwa sababu tu sikuweza kushika mimba kwa wakati ambao yeye alitarajia, lakini ilipelekea mpaka mimi nikasimama masomo yangu ya chuoni kwa sababu ya msongo wa mawazo, ilifika mahali mpaka nikawa nimechanganyikiwa.
Mm. Mm. Na Ukatili ndani ya hiyo ndoa ulidumu kwa muda gani, kuanzia ulipoanza mpaka siku ambayo ulikuja kuzinduka na kuchukua hatua?
Ilidumu ndani ya miezi 18 na ndio ilikuwa muda ambao ndoa yangu ilidumu punde baada ya kuolewa. Ilikuwa miezi 18, mwaka mmoja na nusu ambao nilikuwa nimeona kama ni miaka 10.
Na mwanaume huyo unasema alikuwa wakati huko chuo, yeye pia alikuwa ni mwanafunzi au?
Kwanza yeye hakuwa mwanafunzi, yeye alikuwa ni mfanyakazi tu, hakuwa mwanafunzi, alikuwa ameshamaliza chuo.
Sawa. Sasa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu unapitia ukatili wa kula vipigo pamoja na manyanyaso mengine yakiwemo maneno ambayo yamekuathiri mpaka ukapata matatizo kama sonona na nini. Hakukuwa na mtu wa kukushauri ama pengine we mwenyewe kuamka kuona kwamba sasa labda nichukue hatua yoyote, au ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka ukavumilia mwaka mzima na nusu?
Okay, jambo moja ambalo lilinifanya nivumilie ndani ya muda wote huo, mimi nilikuwa nikiamini kwamba unajua wakati mwingine tunafundishwa kwamba mambo yako ya ndani ya ndoa ni ya kwako, yaani usiyatoe nje. Ni kama vile kuyatoa nje ni kujiaibisha au kujiacha wazi mbele ya jamii. Kwa hiyo mimi sikumshirikisha hata mama yangu mzazi, sijua kabisa kwamba hii ni ishu yangu ya ndoa ya mimi na mume wangu, ni mimi ndo natakiwa kuface na mume wangu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo pia lilinifanya mimi kukaa ndani ya mwaka mmoja na nusu, hapakuwa na mtu hata nyumbani kwetu ambaye alikuwa anajua niliyokuwa nayapitia.
Na wakati manyanyaso au ukatili huo unaendelea, bado ulikuwa unaendelea kutimiza majukumu yako kama mke?
Kama mke, kama mama katika nyumba, kwa sababu tulikuwa tunaishi pia na ndugu zake, bali majukumu yangu yalikuwa pale pale, hakuna ambacho kilibadilika.
Ndugu zake hawakuwa wakikemea vile vitendo ambavyo walikuwa wakikufanyia, kwa sababu ina maana walikuwa wanaishi pale na walikuwa wanashuhudia kila kinachoendelea, walikuwa wanachukua hatua gani?
Ndugu zake walikuwa ni wadogo zake, walikuwa ni wanafunzi wa sekondari, walikuwa wadogo, na yeye alikuwa ndio kaka mkubwa ambaye anawasomesha.
Okay.
Sikuona chochote ambacho walisaidia.
Na alikuwa anavifanya mbele ya hawa wadogo zake ambao walikuwa ni wanafunzi.
Ndio, kwa sababu kama sasa majirani ilifika mahali wanakuja kutugongea, kujaribu kutushauri, manake walioko ndani walikuwa wanayaona hayo.
Ni pamoja na kupigwa kila siku na kunyanyaswa, ni tukio gani ambalo lilikuwa baya zaidi ambalo lilikutokea ndani ya hiyo ndoa mpaka likakufanya sasa uzinduke na kuchukua hatua?
Tukio ambalo lilikuwa baya zaidi, kuna siku moja ilifika mahali alinishikia kisu kunitishia kuniua. Sasa pale niliona kwamba yaani mimi nife kwa sababu ya ndoa. Pale sasa ndio nilizinduka, nikaanza kumuomba kwamba labda ifanyeje niondoke, na nikampa kabisa uhuru kwamba unaweza ukaoa mwanamke mwingine, unaweza ukaoa, lakini kile tukio lilinifanya kwamba nizinduke kwamba kwa nini nipoteze maisha kwa sababu ya ndoa.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani baada ya kukushikia kisu na kufikiria kuondoka? Kwa sababu najua pia aina ya wanaume ambao wanafanya ukatili si rahisi pia kukuruhusu uondoke kirahisi namna hiyo.
Kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi na hakukubali. Pamoja na kumwambia kwamba ulinitoa kwetu, haikunitoa barabarani, unaweza ukanirudisha kwetu. Alikubali kwa maneno, lakini siku iliyofuata akakataa. Akakataa kabisa kwamba hayuko tayari kufanya hicho kitu. Lakini kwa wakati ilifika mahali ile sonona na msongo, baada ya kuwa nimechanganyikiwa, ndipo aliwashirikisha ndugu zangu kwamba mke wangu, na walipokuja hali walioikuta nayo walilazimika kumwomba kwamba tunaomba fanyeje, tumchukue tukamsaidie matibabu kijijini. Ile pale ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuwa nyumbani kwake baada ya ndugu zangu kumchukua, lakini pia kwa msaada wa wanawake ambao tayari wamesha
Mkaamua kuoana?
Okay, mwanzo wa mahusiano yetu
Mm.
alikuwa rafiki yangu, tulikuwa kanisa moja, tulikuwa tunasali pamoja, yaani tulifahamiana kama marafiki kabla ya kuingia kwenye uchumba mpaka ndoa.
Mm. Mm.
Nilifanya kazi sehemu moja, tulikuwa wote tunafundisha kwenye chuo kimoja, lakini kabla ya kufundisha pamoja tulikuwa tunasali pamoja kwa muda.
Okay.
Mm.
Sawa, na pia nikikurudisha umesema kwamba baada ya kuona hali yako ni mbaya aliwaita ndugu zako ili kuwaomba msaada. Ulikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli nilikuwa kwenye hali ya kuchanganyikiwa na nilikuwa nimekonda kupita maelezo.
Mm.
Nilikuwa ni mtu ambaye anaongea mwenyewe vitu ambavyo havieleweki, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa kama mgonjwa, yaani ile kwamba wa mahututi, lakini nilikuwa mgonjwa ambaye alikuwa kuwa mgonjwa wa akili.
Okay. Na alipokuwa anaomba msaada sasa alikuwa anasema hali yako imesababishwa na nini?
Kwa kweli nachokumbuka, ndugu zangu hawakuniuliza maswali mengi, yaani mimi nilishangaa, nilikutana na ndugu zangu wale waliponiona wakaanza kulia.
Mm.
Walichokusema ndugu zangu kwamba tunaomba tuje tukamtibie, kwa sababu nilikuwa wakiongea na mimi niongee vitu ambavyo haviendani na mazungumzo yao wanayozungumza.
Baada ya kupata matibabu na kurudi kwenye hali yako ya kawaida, nini kiliendelea kwenye maisha yako?
Okay, kama nilisaidiwa nikarudi chuoni kwa msaada wa huyo Sister Mary pamoja na niliporudi chuoni nilimalizia muda uliobaki, sababu nilikuwa nimekatisha, na baada ya hapo nikaajira, nikawa nafanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Alijaribu kabla sijakamilisha tendo la talaka, alijaribu kunifuatilia kwa sababu sikurudi tena nyumbani kwake.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa mtaani, akishajua nafanya kazi yake anakuja kufanya vurugu, mtoto wangu alitoroka jana nyumbani.
Mm.
Sasa mimi nina zaidi ya miaka miwili mitatu sipo nyumbani kwangu.
Okay.
Mhm.
Okay.
Mm.
Na sasa kwa sababu tumesikia mkasa wako ambao umetusimulia hapa, unataka kuwashauri nini wanawake? Naomba uzungumze na wanawake ambao wako kwenye mahusiano ama wako kwenye ndoa ambazo zimekuwa na misukosuko, lakini ndani yake kumekuwa na ukatili wa kila aina ambao wanapitia na hawajachukua hatua yoyote mpaka sasa.
Kuna jambo moja ambayo nataka niongee na mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, ndoa ambayo inahatarisha maisha yake.
Mm.
Mm.
Kumekuwa na mafundisho ya kuvumilia. Kila mahali ukienda nyumbani kwa wazazi wanakwambia vumilia, ukienda kanisani wanakwambia vumilia, ukienda siku kwenye dini wanakwambia vumilia. Lakini kuna vya kuvumilia, sio wala kitu ambacho kitakugharimu uhai wako.
Mm.
Kuna visa vingi tumesikia wanawake wameuawa, na kila hata wiki moja mbili mtu ameuawa Kimara. Kuna mambo ya kuvumilia, lakini jambo ambalo linahatarisha uhai wako.
Mm.
Mwingine anakwambia mume wangu amenitishia bastola kama mara tatu, mara ya nne akakuua kabisa.
Mm.
Mwingine anasema mume wangu amenitishia kisu mara mbili, ya tatu atakuua. Kuna mambo ya kuvumilia, lakini sio mambo ambayo yanagharimu uhai wako.
Mm.
Kuna changamoto tunapita, kuna kutofautiana, lakini sio mahali ambapo unaona kabisa mtu amekushika kitu cha hatari ambacho kinaweza kikahatarisha uhai wako, bado unakumbuka yale maneno unayoambia kwa viongozi wa dini na wazazi wanakuambia vumilia.
Mm.
Hilo jambo sio shida. Mimi nikwambie wewe, funguka, chukua hatua, inawezekana. Hata hivi kuna wengine wanawaza kwamba mtu nionaje nikiwa nimeachika. Watu watakuwa sio wa kwanza. Hata mimi nilikuwa na ile wazo kwamba watu watanionaje kuwa nimeachika au nimeondoka kwenye ndoa.
Mm. Ni kweli kabisa.
Maisha yako ni ya kwako na ya watu wengine.
Mm.
Utakapouawa watalia kwenda kupumzika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na maisha yataendelea kama kawaida.
Maisha yataendelea kama kawaida.
Uko sahihi. Asante sana Sarah kwa muda wako na kushare hili ambalo umeshare na sisi leo hapa kupitia MamaMia. Naamini mwanamke ambaye anasikiliza na hata mwanaume ambaye amekuwa ni anafanya ukatili kwa wanawake atakuwa amesikia, na nataka kabla hatujamalizana pia utoe neno kwa mwanaume ambaye amekuwa ni mkatili na anamfanyia mwenza wake unyanyasaji na ukatili wa kila aina.
Okay. Jambo moja nimwambie mwanaume ambaye anafanya ukatili au unyanyasaji, na mara nyingine kuna
Mm.
Sawa sawa, asante sana Sarah.
Ike mapenzi yameisha, sikutaki, malizaneni kwa usalama, kama ni kwa kitanda, kama ni kwa mabaraza, lakini usifike mahali mtoe uhai wa mke wako kwa sababu humpendi tena.
Kweli kabisa. Asante sana Sarah kwa muda wako na asante kwa kushare kisa hiki kupitia hapa ndani ya MamaMia, pamoja na ushauri ambao umeutoa kwa wanaume pamoja na wanawake.
Asante.
Sisi tukutakie maisha mema, lakini pia utakaporejea tutakutafuta tuje tukae tena hapa ndani ya MamaMia tuzungumze vizuri.
Kabisa kwa urefu zaidi.
Asante sana Mariam kwa kunipa nafasi.
Ndio.
Tuendelee kuwashauri watu waendelee kusikiliza vipindi vingine vya EastAfricaRadio.
Ndio.
Nishukuru timu nzima ya MamaMia.
Asante.
Asanteni sana.
Shukrani sana Sarah.
Asante. Asante, inasikitika. Huyu anasema da, uhakika inauma sana wanaume wenzangu. Kumbuka unapomtendea maovu kwa mwenzi wako, kumbuka ipo siku na wewe utakuja kulipwa maovu kama hayo. Anaitwa Ruby kutoka Dodoma. Kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha.